Kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, aliyekaa ndani ya kifua changu kwa kunipa kibali cha kusimama mahali hapa, lakini pia cha kunipa ulinzi. Nimelala salama, nimeamka salama, kuanzia Jumatatu niko mzima mpaka sasa niko mzima, si kwa akili zangu, bali ni kwa neema ya Mungu na uweza wa Mungu pekee. Atukuze Mfalme ZumaridiNews
ZumaridiNews TV.
Sema amina, mwana mfalme. Tulipokea nguvu, tunatembea na nguvu. Sema amina, mwana mfalme. Tumepokea nguvu. Jambo la kwanza kabisa tumebeba nguvu. Jambo la pili tumesamehewa dhambi. Atukuze mfalme. Tumesamehewa. Na leo natembelea pale kwenye dhambi. Tumesamehewa dhambi tuliyoyatenda tunayajua wenyewe. Tumesamehewa kwa tamko lake mwenyewe hapa. Alitamka mwenyewe hapa, nimewasamehe dhambi zenu zote, na akawaambia kwamba huu ni mwili. Naanza kutembea hapo, nimeshatoka kule kuwasafisha, naanza kutembea. Akawaambia huu ni mwili utafutika, hautaonekana. Atukuze mfalme ZumaridiNews. Hautaonekana na kweli. Huu ni mwili, na huu mwili ndio unatukosesha kwa Mungu, ambapo mwili huu hauna maisha ya mwendelezo. Nisikilizeni kwa makini. Mwili unaowakosesha hauna maisha ya mwendelezo, ila roho ina maisha ya kuendelea yasiyokoma, ila mwili una maisha yanayokoma. Ukisinzia alafu unatenda dhambi, maana hutanisikia ninachokiongea hapa. Utatenda tu dhambi, unasinzia. Na maana hutasikia ninachokisema hapa, maana nguvu ya Mungu ndani yako haitaingia. Atukuze mfalme ZumaridiNews. Mwili hauna maendelezo. Mwili una kikomo. Una maisha ya kukoma. Ila roho haina maisha ya kukoma, ina maisha ya kuendelea. Atukuze mfalme. Na huu mwili ndio unatusababisha twende kinyume na Mungu. Mwili. Atukuze mfalme ZumaridiNews. Tamaa za mwili, tamaa za mali, tamaa za maisha, tamaa za uzinzi na kadhalika. Atukuze mfalme ZumaridiNews. Apewe sifa mfalme. Sasa Mungu kuanzia Jumapili amekuzaa upya. Kusamehewa dhambi ni kuzaliwa kwa upya. Umesamehewa dhambi, umezaliwa kwa upya. Maana umepata toba ya kweli, umesamehewa na yeye mwenyewe Mungu ameshuka akafuta dhambi zako zote. Kwa hiyo umesamehewa nini? Dhambi. Kwa kama umesamehewa dhambi, lazima uanze maisha mapya, maisha ya kukimbia dhambi na kuogopa maumivu ya milele. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Kwa dhambi, dhambi, dhambi. Dhambi inamtenga mwanadamu na Mungu. Nimeambia Petro hakuna leo cha kusema kama tunamshukuru Mungu. Tumesamehewa dhambi, tufundishe habari ya dhambi. Kushukuru tutaanza Jumapili. Sema mimi na Bwana mfalme. Dhambi inamtenga mwanadamu na Mungu. Dhambi inamfanya mwanadamu akaishi maisha ya maumivu. Kinachomfanya mwanadamu aishi kwa maisha ya kilio ni dhambi. Kinachomfanya mwanadamu aishi maisha ya majuto, ya maumivu, ya kilio na kusaga meno ni dhambi. Kinachomfanya mwanadamu aende kuzimu ni dhambi. Nielewa kigete, mnanielewa, mnaniomba. Mnanisikia? Naomba mnielewe ninavyoongea hapa.
Lakini kama utakuwa na shingo ngumu, nakwambia endelea na dhambi, tutakutana. Utaniona tu. Huwezi kuacha kuniona. Ndio mimi baba yako wa kimwili mpaka kiroho, utaniona tu hapa hapa duniani. Na usiponiona duniani, ukikata roho mimi na wewe kule. Ulikokatia roho mimi huko na kufuata, ambia umeniona? Umeniona? Nikufundishaje? Kwa dhambi inatenga mwanadamu na uso wa Mungu. Dhambi inamfanya mwanadamu achukiwe na Mungu kwa sababu amekuwa mfuasi wa shetani na amekuwa mtumishi wa shetani kwa sababu amemtumikia shetani kwa dhambi. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Kamtumikia shetani kwa dhambi. Hivyo wewe sio mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa dhambi ambao ni mtumishi wa shetani. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Sasa ili usiwe mtumwa wa dhambi, umesamehewa, chukua hatua, anza maisha mapya, anza upya, anza maisha mapya ya kuikana dhambi, ya kuikataa dhambi, ya kunyamaza kabisa kwa upande wa dhambi. Naeleweka au sieleweki? Naeleweka au sieleweki? Mbinguni wanaingia wazambi au watakatifu? Semeni wote, mbinguni wanaingia wazambi au watakatifu? Lakini atendaye dhambi, watendao dhambi, watendao dhambi kamwe hawawezi kuingia. Jana nilipokea vijana wawili, yani niliwaona ni wana busara sana wale watoto. Walipoyasikia yale maonyo ya baba hapa Jumapili, yale maneno makubwa ambayo baba aliongea Mungu Baba hapa. Jana walikuja kule, wamekuja sadaka ya dhambi, mbuzi. Wamekuja wamening'iniza kwa yale maneno, wamekuja wanatetemeka mbele ya madhabahu ya Mfalme ZumaridiNews kule juu. Tumekuja Baba na sadaka ya dhambi. Yale maneno aliyoongea Mungu Baba Jumapili yametuingia sana maneno. Vijana hawa ndio ukiwaangalia wana umri mdogo, miaka 22 kwa 24. Wamekuja na sadaka yao ya mbuzi ya kumwaga damu kwa habari ya dhambi. Baba, tumekutenda mengi Baba, tumekukosea Baba mengi, tunakujua wewe ni Mungu, tunakujua wewe ni Mungu Baba, tumekuja mbele zako, tumeleta sadaka ya mbuzi ya kumwaga damu Baba kwa habari ya dhambi ambayo tumekutenda. Sadaka na ni vijana wavulana wawili wameleta mbuzi bila kuambiwa. Yale mahubiri ya yale maneno aliyoongea Mungu Baba hapa yanayohusiana na dhambi, kama mtafutika mtaisha, hamtakumbukwa tena. Yaliwaingia, wakaja na sadaka ya dhambi tena, wakataja dhambi fulani tuliyokutenda, tuliyokukosea, tumekuja kwako na sadaka hii, pokea Baba, tunaomba tusamehe, tunakujua vyema wewe ni Mungu. Atukuze mfalme ZumaridiNews. Sasa vijana miaka 22 jamaa, si watoto wadogo mno. Miaka 22 kwa miaka 24 walikuja jana siku ya Jumamosi, kwa wameona yale aliyoongea Mungu Baba hapa ni makubwa sana, lakini kwa sababu sisi wanadamu huwa tumeshamchukulia Mungu wa kawaida, tunayasikiliza, tukitoka tunaenda kutenda tena, tunayasikiliza, tukitoka tunaenda kutenda. Nakwambia ole wako, nakwambia shauri yako wewe mwanadamu usiyesikia. Utamwambia nini Mungu siku umevua mwili? Matendo makubwa na mazito ambayo tumeyaona kwa macho, hatuna cha kujitetea. Atajitetea ambaye hajaokolewa, atajitetea ambaye leo anakutukana wewe, unamwabudu Mungu mtu, yeye anataka kujitetea na ataenda katika ufalme, sababu hakujua, hakuona. Atajitetea mume wako leo ambaye unaishi naye, anayekuzuia kuja, yeye ataingia, maana hajaokolewa. Yeye anakujitetea, mimi sikuabudu pale. Kwa hiyo mengi Na atasifu na kuabudu. Atajitetea mwanaume aliyekuacha kwa ajili ya Zumaridi, akakupa talaka kwa ajili ya Zumaridi, hajamjua Zumaridi, atajitetea na ufalme wa Mungu atauingia, maana hajaona chochote. Apewe sifa mtawala. Wewe utajitetea wapi? Utajitetea wapi? Kama ni Mungu ameteremka mbele yako, umesikia maneno yake anasema mbele yako. Kama ni ishara umeziona. Kama ni kusomewa ramani na malaika na makerubi umesomewa. Kama ni watu kuja wagonjwa wanapona. Kama ni kalamu umebebeshwa. Utajitetea nini? Kama ni unabii, manabii wanateremka hapa wanatoa maono na maono ya Mungu Baba, umeyasikiliza? Umesikiliza maono tena, na wewe umeyaona, wewe umeyaona na umeyasikiliza. Usiyeona maono umeona kupitia ambaye anaongea hapa, umeyaona. Usiyesikia sauti ya Mungu umesikia kupitia aliyesikia akasema kuongea kwako, umesikia. Unasikia mtu amesema nimesikia sauti ya Mungu inasema hivi hivi. Wewe hujasikia? Kwa hiyo wewe na yule ni kitu hiki. Maono na wewe sikuja na kushirikisha maono hapa. Ni kitu hiki kimoja. Usiseme hivi, mimi hata sijawahi kuona Mungu. Umeona kupitia aliyeona, sasa nimekuletea. Ajili mfalme Ismaili. Utasema nini mbele za Baba? Mungu Baba mwenyewe anashuka anakusamehe dhambi yeye ndani ya mwili wa mtu. Utajitetea nini mwanadamu? Utasema nini mbele za Baba kama dhambi umeifanya kuwa sehemu ya maisha yako? Na unajua hii ni dhambi na kila siku inahubiriwa, hauiachi. Mungu ameshusha neno duniani, wanadamu wote wabadilike, waache dhambi, wamfuate Mungu. Ndio maana tumeshushiwa neno. Laiti ya kwamba kama mbinguni wangeingia walevi, wangeingia machokola, wangeingia wezi, wangeingia majambazi, majambia kila tuna nani, tusingeletewa neno. Tungeletewa kusifu tu, tusingeletewa neno la nini? Lakini neno linaletwa ili mwanadamu kumtenga na dhambi, na ndio maana linaletwa neno kwetu. Kesho tutapigiwa ngoma fulani kaondoka, ameenda, ametwaliwa. Kama kuzimu hatujui, kama ni mbingu hatujui. Anyule mfalme Swahili. Wewe unafundishwa unapiga usingizi. Hujalala usiku kwa kazi gani? Sema amina bwana mfalme Swahili. Sema amina bwana mfalme Swahili. Dhambi, dhambi. Dhambi inamtenga mwanadamu na uso wa Mungu. Dhambi ni chukizo, na ndio maana Mungu tangu mwanzo alileta neno akijua kwamba kuna adui shetani duniani atawafanya wanadamu wamkosee Mungu. Kisha naona itakiwa nitume watumishi huko chini ili kusudi wakapewe neno, waikimbie dhambi, wawe watakatifu. Ndio maana ikatuma neno duniani. Sema amina Bwana Mfalme Ismail. Limetuma neno duniani kwa ajili yako wewe, sio mnyama. Limetuma neno duniani kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili ya kondoo. Kondoo ana nafasi, mbuzi ana nafasi, ng'ombe ana nafasi katika ufalme. Mwenye nafasi ni wewe. Tangu mwanzo Mungu aliwashusha watumishi wake kwa habari ya kuja kuwajuza watu habari njema, watoke kwenye mwili, watoke kwenye mwili, waishi maisha ya kiroho. Wewe uliyejua kweli ya Mungu, uko chini ya neema ya Mungu. Sasa kwa nini unafanya dhambi wakati uko chini ya neema ya Mungu? Unatembea, pumzi unayopumua ina mwenyewe, hatua unayopiga.
Ina mwenyewe. Mwili wako wote wa mwili unaoshughulisha kwenye matendo mabaya una mwenyewe ambaye ni Mungu. Lakini huyo mwenye mwili, mwenye moyo, mwenye figo, mwenye akili, mwenye macho, mwenye mdomo, mwenye meno, mwenye pua, mwenye bandama, mwenye maini, mwenye utumbo mpana, tumbo mwembamba, mwenye figo, mwenye pua, mwenye masikio, ndiyo unamtenda hayo na muasi ambaye amekupa viungo vyote hivyo, unamgeuka na kumwasi na kumtumikia shetani. Unatembea viungo vyote mali yake. Anaweza akachukua ini hapo, akalibeba ini lako ukafeli ini. Anaweza akachukua hata meno yako tu ukawa kibogoyo, maana ni ya kwake sio yako. Anaweza akabeba hata hiyo pua yako ikawa na kansa, akaibeba, maana ni yake sio yako. Anaweza akabeba hata kizazi, maana ni cha kwake sio chako, chake. Lakini wewe unageuza viungo vya Mungu kwa habari ya kuvichafua na kuvichezea. Mungu anakuambia geuka, maana siku yako ipo na imehesabiwa. Siku za duniani hapa zimehesabiwa, siku za mbinguni hazijahesabiwa. Siku zilizohesabiwa ni za duniani hapa, na tunalilia ufalme usiohesabika, ndiyo tunaoulilia. Maisha yasiyohesabika, maisha yanayohesabika, yanayohesabika ndiyo yanayotupoteza. Maisha yanayohesabika, leo siku ya kwanza, leo ya pili, leo ya tatu, leo ya nne, leo ya tano, leo ya sita, mwaka miezi 12, unahesabu tena miezi 12, unahesabu. Hizo siku zinazohesabika ndizo zinazotutenga na Mungu. Walafu siku ambazo hazihesabiki ndizo tunazoziharibu. Maisha ya kuendelea tunayaharibu. Maisha mafupi ya kuhesabika ndio tunaweka kipaumbele, wakati yanahesabu, yanahesabika. Leo upo, kesho upo, leo upo. Mbinguni hakuna hesabu, hakuna siku. Ndio maana kule mbinguni ni mwanga, kuna cha usiku na cha giza, ni mwanga, wala hutajua kama hata kama ukienda kule, nakupa siku 7. Kae mbinguni siku 7. Hizo siku 7 ni mimi duniani huko, lakini yule kule hajui siku 7. Sema amina Bwana Mfalme. Mungu aliyetupa viungo ndiyo huyo ambaye tunamtenda, ndiyo huyo ambaye tunamchafua, ndiyo huyo ambaye tunamtenda jeuri. Leo nisamehe dhambi, kesho tumefanya kwa viburi. Mungu hana hasara, hasara ipo kwa binadamu, sio kwake. Leo toba, kesho dhambi. Leo toba, kesho dhambi tena. Nilipokuwa nikiitwa ainuliwe Mfalme Zumaridi, apewe sifa Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo wewe unayetenda dhambi ni sawa na wewe ni muasi aliyemwacha Mungu na unayetenda dhambi, wote mmepigwa katika ulimwengu wa chungu kimoja. Maana wewe umemwacha, ila mwili wako unauleta, lakini umeshachafua roho yako kwa matendo maovu. Tuna Mungu wa kweli anatuonyesha maajabu. Tunaonyeshana na Mungu maajabu sana hapa. Mungu anashuka anasema, watu wanapona, watu wananyua karama zao. Anasema kwa manabii, anasema kwa mitume kwenye ramani, anasema anatenga na ajali, anatenga na mauti, magonjwa na kadhalika, anatutenga. Lakini wewe bado unaenda kinyume na mtu anaye na roho inayokutenga na mabaya ya shetani. Hata kama ingekuwa ni mume wako ndani ya ndoa, leo amekufumania, anakusamehe, kesho amekufumania tena, Amkusamehe tena. Kesho msamehe, amkufumia tena, atavumilia. Hata kama na upendo wa kiasi gani utaisha, kwa sababu wewe mwanamke mjinga, haujui kulea ndoa yako. Kila leo kwa sababu mume wako anakupenda sana, itakuwa unakuwa unafumaniwa tu. Ah, mume wangu ananisameheaga bana. Mume wangu leo twende bana, twende zetu bana. Wewe pesa ngapi twende? Mume wangu mimi ananisamehe. Leo guest, kesho Shokela, kesho kuta Igoma, kesho kuta Malawi, kesho kuta wapi, Nyangomango, kesho kuta Burubi, kesho kuta wapi. Kote huko unaenda unafanya mambo yasiyompendeza Mungu, na una mme au una mke, na bado unavulisha wanawake nguo na wanaume nguo, na umeolewa, na hata kama hujaolewa umeshalipata neno. Mungu analeta neno duniani. Naifanyia style sema. Ehe. Kwa hiyo dhambi, kitu dhambi, dhambi inamtenga mwanadamu na uso wake Mungu. Mungu laiti kama dhambi angeipa go ahead, asingeleta neno. La nini neno? La nini neno? Neno limeletwa kwa ajili ya kumtoa mwanadamu kwenye dhambi, kumfanya mwanadamu kuwa mtakatifu. Ndio maana likaja nini? Neno. Peleka neno, mwanadamu awe mtakatifu. Peleka neno, wakabadilike wanadamu, wafanyike kuwa viumbe wapya. Na ndio maana Mungu alijitahidi kutusamehe. Sasa umesamehewa, kifuatacho ni kuacha dhambi. Nimekupa mfano mmoja. Mwanamke kila leo unafumaniwa, kila leo unafumaniwa, hata kama mwanaume anakupendaje atakuacha. Kila leo dhambi, dhambi, hata kama Mungu anakupendaje afikia hata kutapika. Itafikia hatua unatapikwa. Mungu anakuacha. Maana umekuwa wewe hauelewi. Unakuwa kama vile umeshaagizana na Mungu maisha ya kuishi hapa duniani. Apewe sifa mtawala. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Dhambi ni mauti. Mtu aking'ang'ania dhambi, kang'ang'ania mauti. Anakuja kutubu, anakuambia kabisa nilikuwa na hawara. Sasa jamaa unamwangalia, sasa kwa Mungu amenipa kazi ngumu basi tu. Yaani kazi iliyonipa tena naongea bila hofu. Yaani anaongea kabisa bila hata kuogopa kama hili jambo ni baya. Yaani bila hofu. Sasa bana nilikuwa na hawara yangu. Sasa ni hatari sana mtumishi. Hawara yangu. Hawara yangu. Na una mme na una mke. Unaenda kwa mfano kule juu kuna mfano unaongea, alafu uongee hata kwa kutetemeka. Yaani unaongea tu kama ni jambo zuri. Yaani jambo tu zuri. Kumbuka ipo siku utalala. Ikumbukeni siku yenu ya kulala kwamba ipo. Kumbuka kwamba siku ya kulala ipo. Tembea ukijua kwamba ipo siku nitalala. Tena nitalala na sitokaa nikaamka. Hiyo liweka akilini ili kufanya kuogopa maovu. Kwa nini unaenda kuomba 50,000 alafu unatamka narudisha afu urudishe? Kwa nini usiombe tu 50,000 kama naomba unisaidie tu mtumishi mwenzangu 50,000? Unatumia lugha kama nitarudisha, na anakupa kwa sababu anajua nasali naye. Anatoa kwa uaminifu pesa yake 50,000 anakupa. 100,000 anakupa kwa uaminifu na kwa wema. Halafu wewe unamnyima pesa yake. Kwa hiyo usimtangulizie hata. Sio kwamba hauna, ila shetani ameujaza moyo wako ugumu wa jiwe. Tunatapeliana sisi kwa sisi ndani ya kanisa. Hiyo ni dhambi. Tutaenda mbingu gani engawa tunatapeliana na tumemtambua Mungu? Tutakanyaga mbingu gani? Namba 300,000 anakupa mtu kwa wema, nikopee, anakukopea.
Inabidi aanze kulipa pesa zake. Alafu mnakutana kanisani humu. Mnaangalianaje ndani ya kanisa? Ibada ikiisha mnakimbia, unakimbia. Au unaacha kuja kwa sababu unadaiwa, unaogopa deni. Unajikuta unaenda mbinguni, unaenda jehanamu kwa sababu uliogopa deni na mama nani? Apewe sifa mfalme ZumaridiNews. Ainuliwe mfalme. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Kwa hiyo tumuogope Mungu, tuna Mungu wa kweli. Tunatapelia sisi kwa sisi ndani ya kanisa. Na nishawaambia mtu akija kukopa akisema naomba nikope, mbe twende nikope kwa mfalme. Twende kwa baba. Twende gorofani. Twende gorofani. Sio tunatoa unampa, usiniingilie mimi. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Tunaenda mbingu gani? Tunaikanyaga mbingu gani? Kama unamtapeli mtumishi mwenzako hata kama ni 10,000, mwenzako ameitafuta kwa jasho gani 10,000 yako, anakuja anakupa wewe, alafu unamtapeli 10,000 yake. Na mnaijua imani ya Mungu, huyu ni Mungu wa kweli. Mnatambua kabisa huyu ni Mungu. Nikicheza hapa moto na ulamba tena na uramba, lakini hauogopi. Unamtapeli mwenzako pesa, unakuwa sio mwaminifu kwa mtu anayekuazima hela. Kesho utaenda kuazima wapi? Siku umepata shida kubwa, umeshachafua anga la ndani ya kanisa, utaenda kuazima wapi kusudi shida yako itoke? Sema amina Bwana Mfalme ZumaridiNews. Tutaikanyaga mbingu kweli? Hauna hofu, hauna uoga. Tunatapeliana, tunaziniana, yote tunayo, tunabebana bila sheria ya Mungu. Yanafanyika uchumi. Tunaoana bila sheria ya Mungu, tunatapeliana, tunaibiana. Mtu anakuja kusali anaiba simu, anakuja kusali anaiba kamkoba, kija kusali umekuja kusali au ni tapeli ambazo kuja kuibia watu ndani. Tunaenda mbingu gani wanadamu? Tambueni ya kwamba kuna siku imeandikwa, ipo kwenye kumbukumbu ya Mungu, ambayo mitambo ya mbinguni itazimwa kwa ajili yako, na utapeli wako unaenda nao, na uzinzi wako unaenda nao, na kupenda pesa, kupenda mwili unaenda navyo vyote. Unakutana sasa na Ibrahimu, utamwambia nini Mungu? Kuna nini ambacho hujakiona huko? Yote ambayo umeyaona, yote haya matendo ambayo umeyaona ndani ya kanisa yanatosha kabisa kuwa na hofu ya Mungu wewe. Yanatosha kabisa ukiogopa dhambi. Yanatosha kabisa kutetemeka na kuogopa kufanya uasi. Mungu anashuka, Kristo anashuka, Mikaeli anashuka, Isaya anashuka, Makerubi wanashuka, vita inapigwa, wewe unaenda kuzimu unafuatwa, ambako duniani kote hakuna ibada kama hii. Bado kuna manabii mbalimbali wanaona maono, wanakuletea, wanakwenda watu mbinguni kutakaswa, wanarudi wagonjwa, wanakusimulia, wanalia na unawasikia. Utawaambia nini Mungu? Utasema nini wewe tapeli? Utamwambia nini Mungu? Yote umeyaona, utajiteteaje? Atajitetea yule ambaye hajaona kitu chochote. Na ndio maana Mungu Baba leo walioshuka kuzimu, waliomjua ZumaridiNews mpaka leo wako kuzimu, kwa sababu walimjua ZumaridiNews. Wale walioshuka kuzimu hawajamjua ZumaridiNews, wanabebwa, wanapelekwa katika ufalme kwa sababu hawakukutana na Mungu. Wanamsamaha, hawajaona maono, hawajasikia sauti, hawajaona Mungu ameshuka au Yesu au Ibrahimu au nani, hawajakutana mhubiri aliyetumwa na Mungu. Ndio maana Mungu anawasamehe na kuwapeleka paradiso. Wale waliokutana na Mungu hapa wako kuzimu mpaka leo, wako kuzimu. Uliomwasi Mungu.
Kwa nini madhehebu akienda na kwa wale wengine? Kwa nini waliokufa katika mikono ya Mungu ambao walienda kule chini, kwa nini hawatolewi? Hawatolewi kwa sababu walimjua Mungu. Waliona ishara za Mungu, walishuhudia matendo, walishuhudia ishara, waliona wachawi wanakiri mbele ya madhabahu, na wachawi hao wanasema Zumaridi namjua kiroho, alikuja kuzimu, tukakimbilia msituni. Haya yote Mungu Baba anakuonyesha matendo yake, anakufunulia kwamba yeye ndiye mwamba, yeye ndiye Mungu. Sasa unapoendelea na dhambi utasimamaje? Utasimamaje? Unapoendelea masengenyo utasimamaje? Unapomchukia mtumishi mwenzako utasimamaje? Utasimamaje mbele ya goti la Mungu? Utasimamaje? Ukinyamaza ukabaki mwili wa fulani, roho imeenda, mwili tukaulaze, utasimamaje? Ukishabakia mwili, roho imeenda, utasimamaje? Kama ni mahubiri alikupa, kama ni maono alikupa, kama ni mafundisho alikupa, kama ni msingi alikujengea, kama ni ngao alikuwekea, lakini ulivunja ile ngao, katoboka, ukaenda kufanya uzinzi. Utatubu, utasemaje? Na rehema iko mwisho duniani. Ukiuvua mwili, no rehema, no toba, utakutana sura kama gaidi na zaidi ya gaidi zinakusubiria kwenda kutupa katika ziwa la moto. Utasema nini mbele za Mungu? Unatenda dhambi na unajua ni dhambi. Leo umefutiwa, kesho umefutiwa, hii imefutiwa, mwisho wa siku Mungu anakutapika kama Yona alivyotapikwa na Mungu Baba. Unatemwa, unajikuta hata ulinzi unaopewa na Mungu unatolewa. Unatembea una ulinzi kwa sababu unachafuka mbele za Baba. Unaondolewa ulinzi, unashangaa wachawi wanajisaidia kwako, maana ulinzi wa Mungu umeondolewa. Mabaya yanakukumba, unaishi na mabaya na unasali na ibada zote zinakuja na mabaya na mabaya yanakukumba, sababu ulinzi wa Mungu unatolewa, kwa sababu unauchafua ulinzi wa Mungu. Mwanadamu ukitembea bila ulinzi uko hatarini. Hao wanaokufa kufa wote ovyo kama kuku hawa hawana ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akikutolea ulinzi wake, akainyonya nguvu yake kwako, unatembea empty, hauna nguvu. Yaani kubali matokeo yoyote kwako, yakubali na uyapokee. Akinyonya nguvu yake kwako, nisikilize kwa makini, akakuvua ulinzi, vazi la chuma akakuondolea, akakuvua vazi la rohoni, akaondoa ulinzi kwako, akakuvulisha. Kubali matokeo yoyote, iwe ni ajali, pokea. Iwe ni mauti ya ghafla, pokea. Si ulipenda? Pokea, pokea. Iwe ni chochote kile, pokea, pokea. Chochote kipokee kinachokuja kwako, wewe pokea, maana uliuchafua ulinzi. Mungu amekupa ulinzi, wewe umeugeuza ulinzi, umeugeuza ulinzi kuwa uchafu. Kwa hiyo Mungu Baba anautoa ulinzi kwa mwanadamu. Mwanadamu yule anaanza kushambuliwa na nguvu nyingine, nguvu ya pili iliyolaaniwa inaanza kumshambulia mwanadamu. Kama ni magonjwa, pokea, kalazwe, moyo utoboka, figo feli, kansa, pokea. Takataka zote unazipata kwa sababu ya dhambi. Mungu anachoka na wewe, anakuvurisha nguvu yake ya ulinzi, anaweka hapo, anaing'oa. Maana dhambi imekuwa ni sehemu Hujaishi, umeifanya dhambi kwa sehemu ya maisha yako. Kaa ukijua utalala. Kaa ukijua tutakuja kukutupa. Kuzika ni sana kutupa mwili. Nitambue hilo kwamba nitalala. Jua kabisa nitalala. Jua kabisa. Hakuna mtu asiyemjua ni nani. Maana nikiwaita wanakuja watu wanajaa. Kwa sababu wanajua ni nani. Wanajua ni sauti ya nani imewaita. Wanakuja wanajaa kote, Jumapili wanajaa kote, njoo, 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 njoo. Kwa sababu wanajua sauti iliyowaita ni ya nani. Wanatambua kwamba hii sauti ni sauti ya Mungu ndani ya kifua cha mwanadamu. Wanatambua vyema. Sasa wewe unayetapeli mwenzako na mnaabudu naye unamtapeli jela. Na wewe mtu yoyote akija kuomba kuwazima mnyime. Mwambie kama unataka twende kwa baba au mpaka nikamuulize mfalme ndio nikupe, ndio nikukopee, ndio nifanye hivi. Bila hivyo mwanadamu hata kama akihubiriwaje haogopi dhambi. Atakuja atakudanganya, utampa. Nakupa Jumapili, Jumapili akupa, Jumapili hakuna, Jumapili hakuna. Ikisha ibada anawahi kuondoka tena, anakaa ya nyuma. Anawahi kuchomoka, weka bongo huko mbele. Dhambi ni uasi. Unamwasi Mungu, unakuwa ndani ya kanisa lakini wewe ni mfuasi wa shetani. Mfuasi wa shetani lakini uko huko kanisani. Sadaka unatoa, fungu la kumi unatoa, lakini wewe ni mfuasi wa shetani. Uko katika mkono wa kushoto. Jehanamu iliwekwa kwa ajili ya shetani, wala sio ya mwanadamu. Shetani ndiye aliwekewa jehanamu na Mungu. Lakini leo tunazifanya kazi zake. Na sisi mbele za Mungu tumeonekana mashetani. Kwa anapoelekea shetani, na yeye nenda kaelekee, kwa sababu amefanya kazi zake. Lakini jehanamu iliwekwa kwa ajili ya shetani, sio ya binadamu. Binadamu ukifanya kazi za shetani tu, tayari umekuwa mfuasi wake. Jehanamu inakuhusu, unaenda kutupa kule katika ziwa liwakalo moto. Utajibu nini? Nani alikuja kuishi duniani milele hapa? Nyosha. Nani aliyekuja ulimwenguni kabla kufa? Na kifo kimewekwa, lazima tutoke duniani. Lazima tutoke duniani. Hiyo ni lazima tutoke duniani. Tunaelekea wapi? Mnyamaisha watu wenu wa mpenzi wa bana. Lazima tutoke katika dunia hii. Tunatoka tunaenda wapi? Kama njia zako sio salama, pokea mwendako, pokea, usipakatae, pokea ulipatafuta, pokea ulipatafuta mwenyewe duniani, papokee. Pokea mateso, pokea kilio, pokea kuliwa nyama, kisha pokea jehanamu ya milele. Maana ulitafuta mwenyewe kwa mikono yako, kisha pokea. Toka kwenye dhambi, ikatae dhambi. Dhambi, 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 chukizo mbele za Mungu. Dhambi ni chukizo. Wewe ukifanya dhambi moja tu, malaika wote wananuna mbinguni. Mbingu yote inakuwa nyekundu. Mbingu yote kuanzia madhabahu ya Mungu mpaka mbingu nzima inageuka kuwa nyekundu kwa dhambi yako wewe uliyetenda, wakati Mungu unamjua. Ghadhabu ya Mungu inashuka. Dhambi, dhambi, dhambi ni chukizo mbele za Baba. Tusifurahi kusamehewa dhambi, tufurahi kuacha dhambi. Sio unasamehewa dhambi unafurahia, alafu unafanya tena, kasamehewa tena. Itafikia hatua hausamehewi ng'o.
Furahi kusamehewa dhambi, furahi kushinda dhambi, kuiacha na kushinda dhambi. Hapo ndio furahi, sio unafurahia kusamehewa. Tumesamehewa, tumesamehewa, tumesamehewa dhambi. Haya, umesamehewa dhambi, utafanya tena kwa sababu yani huumii, maana umesamehewa dhambi kwa maumivu ya mtu mwingine, kwa kupigwa mtu mwingine, kwa maumivu ya mtu mwingine. Laiti Mungu angeelekezea maumivu kwako kwa ajili ya dhambi, akaelekezea maumivu kwako ukaumia, ukapigika, ukija kufunguka unaweza kukimbia dhambi. Lakini kwa sababu mtu mwingine anaumia, wewe unakuja unasamehewa, unakuwa pepesi, unatenda tena, maana hauna maumivu yoyote. Umetamkiwa, umesamehewa dhambi kwa maumivu ya mtu mwingine. Kama ukijua utalala, tembea ukitambua kwamba mimi ni wakufa, mimi ni wakulala. Tembea ukijua hiyo. Naomba nisetie vizuri maiki. Seti ikae vizuri maiki. Tambua hilo kwamba mimi naweza nikadondoka muda wowote, saa yoyote, wakati nadondoka. Maana kwako huku sio kwako huku, utadondoka unaelekea kwenu, na kwenu kama hujasimama umechomoka na dhambi zako, unaelekea kwenu kwenye mkono wa kushoto, jehanamu ndiko unakoelekea. Ogopa dhambi. Dhambi ni moto, dhambi ni petroli, dhambi ni zaidi ya petroli, dhambi ni zaidi ya petroli, zaidi ya mafuta ya taa, zaidi ya diesel, zaidi ya kila kitu, zaidi. Umetumwa na mfalme ka kitu, au umeomba hela, nataka nikanunue kitu fulani, kile kitu ukinunui, unaficha ile hela. Inaandikwa mbinguni, ameficha hela ya mfalme, alimdanganya naomba kitu, hela ya kitu fulani, ameficha ile hela, hata kile kitu atakifanyia kazi. Inaandikwa na utaikuta inakusubiri. Alafu wewe huku unaona kama sio dhambi, unajisahau Mungu mfalme, unakuja kumuomba hela ya kitu fulani, wewe umeshajijua nilivyotamka hivi, halafu kile kitu ukifanyi, ile hela unaweka nda, unajua sijui, najua sana na kuacha ili uchomeke vizuri, uje uchomwe vizuri. Ainue mfalme Swahili, apewe sifa mtawala. Mwana mtu kama hicho, hiyo ni dhambi. Nafikiri dhambi ni nini? Unapiga hatua kwenda kwa Mungu, mimi naomba hela ya kitu fulani, alafu ile hela unaitumia kitu kingine, ile kitu ambacho umeagiziwa ununue, ununui. Unatumia ile pesa matumizi yako, unasahau kwamba huyu ni Mungu anawatokea hata watu. Unasahau ni Mungu anatokea mpaka watu wako wapi, wako Arusha, wako Dodoma, wako Morogoro, wako Dar es Salaam, anawatokea. Unasahau, unabana, unafanya kazi shughuli zako. Inaandikwa, yote yanaandikwa. Hela inabakia, badala uweke kwenye mfuko, unakula hela ya Mungu, unasubiriwa. Inaandikwa, kachukua pesa kiasi kadhaa cha wazee wa kanisa wa zamu, kanisa la Mungu wa kweli, unasubiriwa. Unangojewa. Wanaona kama vile hawajui, nani asiyejua? Wanajua sana sababu ya Mungu, utambuzi wanao na Mungu yupo anayekuona. Hata kama amechanga hela, alafu ile pesa inatolewa, hela inayobakia nyingine inafichwa, inaliwa. Hujaiba hapo? Hujaiba hapo? Haujamwibia Mungu? Utakwenda usalama katika ulimwengu wa roho. Moto wako tena nimekufungua leo sababu nimeliongea hivi. Moto ni wako na unachukua kawaida. Huyu ni Mungu wa kweli.
Mchezo. Mimi sina katabu ya kukagua makazi. Jina kagua sisi supermarket. Mimi si nikague, yeye achukue. Sio ni arabi. Mimi sikaguagi. Ninaomba kukagua roho zangu zimekaaje kwenda mbinguni na kuzikemea dhambi. Sina muda kukagua mimi hela na hesabu. Sema vile Bwana Mfalme. Sina muda. Wote ambao mnajijua mpo katika vitengo vya pesa. Kama mnakula, mnakula moto. Kama hauli, basi Mungu akubariki na kuendelea kujaza. Pesa ya Mungu haionjwi. Hapo nakula kala moto lekundu itafuna, utakutana nalo katika ufalme linakusubiri. Wewe ulijua kwamba ni kawaida, kumbe unajichomeka mwenyewe. Mimi kazi kwangu ni kukufundisha. Kama usipokubali kufundishwa, si utakufa? Si utakufa? Basi utapokea adhabu yako ya milele. Mimi kazi sio kukagua madaftari, kukagua madaftari ni mimi. Mimi kazi yangu kukufundisha. Kazi yangu ni kukupa maelekezo. Basi sema mimi na mwana mfalme Ismaili. Hiyo ndiyo kazi. Na kupa mwongozo. Nikaenda na madaftari mimi. Mimi nataka roho yako iende mbinguni. Sio ni madaftari. Sema amen. Nikidili na mwili tapoteza mambo ya roho huko. Nikidili na mwili tapoteza mambo ya roho. Nikukuelekeza kwamba wewe fanya, lakini kama ukijua unaandikwa. Ukifanya tu kule kengele, kule ding ding nyekundu nalia. Kengele iko ndi ndi tayari huyu kafanya dhambi. Unaandikwa. Sasa fanya jihesabu haki, endelea kufanya tapeli watu humu, changisha hela za watu, kula, usifanye kile kitu au unakifanya kinaonekana mabasa masalia. Sasa nimekuja kukusaidia. Umesamehewa, umefutiwa makosa, nimekuja kukupa msaada. Wewe unayekwenda nikopee, unakopewa. Nimekuletea msaada huu. Wewe unayekuja nikopeshe laki, unapewa, unatapeli. Nimekuletea msaada maana umesamehewa. Wewe unayemiliki pesa ya kanisa, nimekuletea msaada maana kwa siku utalala. Hii ni imani ya kweli na ina hukumu. Na ina hukumu. Imani ya Mungu wa kweli. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Apewe sifa mtawala. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Kwa hiyo lazima uambiwe ili utolewe ndani ya dhambi, ili kusudi uje uhukumiwe vizuri. Wewe usiuliambiwa? Wewe usiuliambiwa? Wewe usiuliambiwa? Uhukumiwe vyema. Mtu hawezi kuhukumiwa kwa sababu hajaambiwa. Na ndio maana hata walio kule jehanamu, kule kuzimu, wanatolewa kwa sababu hawajaambiwa, hawajasikia. Na ndio maana wanasamehewa. Wewe unayesikia, hata leo waliokuwa mitume wakaasi wakafa kimwili wakule chini, kwa sababu waliona na kusikia. Ndio wanaachwa na mitume na makerubi. Makerubi wanachukua watu wengine, wao wanawaacha kwa sababu walisikia maonyo, wanasubiria moto wa milele. Sasa wewe kabla hujaenda motoni, sikia haya. Dhambi sio uzinzi tu. Kuibia mali ya kanisa. Kama mtu akiiba mali ya umma anakamatwa, umma, serikali. Akiibia serikali anakamatwa, anafilishiwa. Uongo? Anafilisiwa, anapewa kesi ya hujumu uchumi. Amehujumu serikali. Sasa sehemu kwa Mungu. Sehemu kwa Mungu zaidi, na hukumu ya Mungu ni kubwa zaidi ya hukumu ya mwanadamu. Kabla hujaipata unawekwa sawa, usije ukaingia katika ziwa la moto. Sema mimi na mwana mfalme. Unatapeli nje, unatapeli ndani.
Unaiba nje, umechoka kuibia nje, unaingia ndani kuibia tena ndani. Unasubiriwa. Limeletwa neno ili mtu mmoja aokoke. Maana ya kuokoka ni kuacha dhambi, sio kuokoka kuja kukaa kwenye kanisa na kutoa sadaka. Kuokoka ni kubadilika, kuyaacha maisha ya zamani, maisha ya utapeli, maisha ya wizi, maisha ya uzinzi, maisha ya uongo, maisha ya uvutaji bangi, uvutaji wa sigara, maisha ya kutumia madawa ya kulevya, kuna maugoro. Unabadilisha mfumo wa maisha. Maisha ya kunywa pombe, unabadilisha mfumo wa maisha. Maisha ya masturbation unayabadilisha. Unabadilisha mfumo wa maisha. Kuokoka ni kubadilika, sio mchezo. Sema amina Bwana Mfalme ZumaridiNews. Kuokoka ni kubadilika, sio naokoka nasali kwa Mungu wa kweli. Umeokoka kweli, unamzalilisha Mungu hata mitaani, maana ni mwizi mpaka mitaani. Sema amina Bwana Mfalme ZumaridiNews. Sema amina Bwana Mfalme ZumaridiNews. Kuokoka ni kuacha mabaya, ndio maana ya kuokoka. Sio jina nasali kwa ZumaridiNews wakati wewe ni mzinzi, jina nasali kwa mwizi, unaiba tena. Natamani baba angenipa cheo cha kuhesabu sadaka. Mnahesabia hivyo na ndio mpewi. Wamepewa hao hao, watakaa miaka yote mpaka Mungu ajitukuze hao hao. Sema amina Bwana Mfalme ZumaridiNews. Sema amina tena Bwana Mfalme. Chukia mabaya. Kuokoka ni kugeuka. Tunasamehewa dhambi kwa gharama, kwa mateso ya mwingine. Tunarehemiwa kwa gharama. Kuna mtu amebeba gharama ya kusamehewa dhambi yako wewe. Mimi ninaumia, nalia, silali, wewe unakoroma. Napigwa, napigika, nalainika, Naumia, afu unakuja kusamehewa dhambi. Kuna mtu anateseka, kuna mtu anaumia. Unasamehewa tu, anasema baba tata atapigwa tata, atasamehewa tu. Sasa si tutapigwa wewe. Wewe fanya uasherati. Huyu ni Mungu wa kweli. Tunaona matendo, tunaona maajabu, tunaona matukio. Wanakuja wachawi, wanakiri. Mchawi aliyekuja kujaribu wewe anashindwa, anatamka nilishindwa kumfanyia hivi kwa sababu ana nguvu. Una nguvu gani? Mpaka mchawi anataka kupindua wewe mama au wewe baba, anashindwa kupindua. Anakuja kukiri kusema nilishindwa kumpindua fulani kwa sababu ana nguvu. Nguvu umetoa wapi? Halafu una nguvu, halafu unazini. Una nguvu, halafu unatapeli watu. Una nguvu, unaingia vikundi vya wazee wa kanisa. Ikitolewa hiyo nguvu, akaja akafaulu, ndipo mtasema kwamba ZumaridiNews ameishiwa nguvu. Mimi siishiwi nguvu. Wewe ndio unaishiwa kwa sababu ya dhambi zako. Ile nguvu unapiga kisa. Siishiwi mimi. Unaishiwa ni wewe kwa matendo yako, kwa dhambi zako, kwa ulevi wako, uasherati wako, tabia zako mbaya, kutapeli watu, kuzini, kuchukua wake za watu, kuchukua waume za watu, kuvunja ndoa yako wewe. Ulinzi unaisha kwa sababu yako wewe. Mungu anatoka kwako, maana nguvu umeichafua, anaondoka. Sio mtumishi wewe, mtenda mabaya, umeinajisi nguvu ya Mungu. Umenajisi nguvu ya Mungu, hata una hofu, hauogopi kama baba kuna Mungu. Mungu anashuka.
Bado huogopi kama uli Mungu, unadiriki kuiba hata mpaka kwa mfalme. Utasalimika wewe? Hata kama ni shilingi 50 umeiomba wewe. Dhambi ni dhambi, iwe ndogo iwe kubwa, sehemu ya ziwa la moto ni moja. Hakuna ziwa la moto la mwenye dhambi ndogo na ziwa la moto la dhambi kubwa. Ziwa la moto, dhambi kubwa na ndogo, wote mnapikwa sehemu moja, wote mmetenda dhambi. Mimi sijazini, labda kama ni uongo nilisema, kadhambi kadogo tu kitasamehewa. Kwa Mungu kuna cha udogo? Kwa Mungu hakuna cha dogo, na ndio maana limetengenezwa ziwa la wote wenye dhambi. Kila mtu atendaye uongo, ambaye ni mwizi mkubwa, tapeli, mzinzi, mwizi, wote ziwa ni moja hilo. Sasa chunguza njia zako. Umesamehewa, lazima tuje tukufundishe, maana umetoka kwenye toba. Tunagusa vipengele ambavyo ulivifanya. Sasa umesamehewa, lazima tuguse ili ujue jinsi ya kuishi na kuacha mabaya. Sio sababu Jumapili hapo nikikuacha tutaendelea tena, lazima nikuelekeze. Na yule mfalme ZumaridiNews, ainuliwe Mungu wetu chini ya jua. Lazima uelekezwe. Umetenda hiki, lazima uelekezwe. Hiki ni kibaya, kivue. Acha wewe umeokoka, acha haya mabaya, fuata sheria za Mungu. Mbona Mungu umemuona huyu ni Mungu wa kweli? Mbona umeshuhudia, macho yako yameona? Unapataje nguvu ya kufanya hiki kitendo? Unapataje nguvu ya kumtapeli mwenzako? Unapataje nguvu ya kumwibia mwenzio? Unapataje nguvu ya kwenda kudanganya, kwenda kusema uongo, kusemezana uongo? Unapataje nguvu ya kuibia kundi wewe? Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Hiyo ni sadaka. Unaiba sadaka, unajitambua kabisa. Unaiba sadaka. Sadaka ina laana. Hata Mungu alikupangia jambo jema kukufanyia, na acha. Sadaka ina laana. Sadaka. Hata kama ni nguo, mtu ameleta nguo, ameleta nguo, ameweka nguo yake. Kaleta sadaka pale juu. Ukaiombea ile sadaka. Alafu kaja mtu kaichukua ile sadaka bila kupewa, kenda kuitumia, umelaaniwa. Hata kama ni nguo, hata kama ni kiatu, ukikibeba bila idhini ya wameleta watu sadaka zao, waombewe. Wameleta nguo zao waombewe, alafu unanyemea, unaangalia nguo nzuri, unanyata, unaenda unaifunga, unaweka, unaenda unaificha sehemu chu. Alafu baadaye unanyofua bila kupewa. Ile ni sadaka. Umebeba laana mpaka upewe. Chukua hii, chukua hii, chukua hii, chukua hii, chukua hii. Sasa unaenda kusanya hela afu unaficha zingine. Una laana gani? Una laana gani? Mtu anaona kama kikundi chake kinachelewa kufika. Yaani anaona kama vile kikundi kinachelewa kufika changu. Kikisoma tuna mzee hapa. Jumapili ijayo, Jumatatu ijayo, zamu ya ulinzi. Anasikiza kwa makini. Sio anajua kuna hela hapa, anasikiza kwa makini. Fulani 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 akisikia sio kujaga anafanya maoni. Bado tu. Poromoka. Akisikia tu fulani fulani anameza mate. Jashika. Kwa Mungu umebeba laana. Umekula moto. Umelaaniwa wewe.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.